Kikuyu akiumia, mimi pia kuna vile naumia. Mluhya akiumia, kuna vile Mkale anaumia. How come? Wewe unaongeza tu pesa vile unataka. Nataka kumwambia Ruto ya mwisho. Ruto, Mr. President, wewe ni president. Sijakataa wewe ni president. Lakini wewe ni mchanga kama mimi. Mimi naongea hapa, mimi ni maiti. Na wewe unakaa hapo State House, wewe ni maiti. Siku ndio hujui. Siku ndio hujui. Ungejua unaenda kesho ungekula mali zako zote. Hata ungeuza na ugawie wa Kenya one day one day muone falme wa mbinguni. Lakini Mungu alifanya nini? Alificha hiyo kitu.
Alificha.
Wewe ni maiti na mimi ni maiti.
Tu safarini.
Sisi wote ni wageni kwa hii dunia. Hakuna mtu permanent. Na kama sisi wote si permanent kwa hii dunia, sababu gani tunasuffer because of you? Pesa inapeleka mtu wapi? Pesa, pesa. Ulizaliwa uchi na utarudi kama una kitu. Kama uko na pesa ya kutosha, mbona ulipe Mungu ndio Wakenya wasikufe? Unapata MP umbwa.
Kasia.
MP mtu anasema ako lawyer, daktari, nini, professor, anaenda unapiga faida bi aje. Mimi sometimes hata naweza support Ruto. Hakuna masaa utaona Ruto kwa parliament akipita hiyo kitu. Ni MP ako njaa, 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 njaa gani? Njaa gani unalipwa? Ikikuwa polisi ako njaa tukikubali polisi ako njaa. MP mtu analipwa over 800,000, 800,000 above per month. Na kuna Mkenya hata 1000 hawezi pata in a month. Au unadhani sisi hati sisi tukiongea hapa hata tunapoteza time? Hakuna, tunaumia. Wakenya wameenda shule hakuna kazi. Ruto, hii kitu yako nataka kumwambia Ruto, ungejengea Wakenya kampuni, watu wanalipa hata 50,000 and above, 40,000 and above. Wa vijana wako na kazi, wamama wako na kazi. Hata mkate ungeweka 1000, mimi nikapiga tu tik mpaka Piera ora huko. Ungepewa vijana kazi ukule hata 40,000 ama 35,000 na uweke mkate ni 500. Sababu gani ningekataa? Na ametupea kazi na hajakupea kazi na anakutax.
Tungekata.
Bwana, hizi magari watu wako naye hizi ni sanduku tupu.
Ni kweli.
Hizi magari ni sanduku, ndege ni sanduku.
Baiskeli pia.
Kama si sanduku, nani yako wapi? Huyu alikuwa dikteta kala Malawi. Huyu vice president ako wapi?
Wapi?
Ni marehemu leo hii anakula cotton kwa mdomo yake. Hakuna kitu kingine anaweza kula.
Amewacha mali.
Na ameacha pesa.
Na bibi.
Ati Kenya lazima ulame matako ya mtu. Sisi ndiye boss. Mimi nalipigia Nyamita kura, Nyamita huku nipigia kura. Mimi siko nataka MP. Wewe ndio ulikuwa unataka MP ukienda kureplace kile kitu songa songa. Ukienda pale unataka nilame mkundu yako. Kabla wewe mwenyewe ndio ukuje uongee useme kile songa songa. Niende niweke kura wapi? Au yani ma MPs wa Kenya wajasoma ama ni nini? Ni nini? Kama MP yako na njaa kuliko raia. Sasa sisi tunakula mchanga. Nikimalizia, nataka kumwambia Sifuna vile ulisema. Namwambia nani? Namwambia speaker. Namwambia speaker Wetangula. Hiyo kiti kwa open on Wednesday, on Tuesday open. Hakuna kwenda kazi. Yu hata sasa tumeanza weekend juzi leo na Monday. Tena sasa tunaongeza holiday. Hata Tuesday hakuna kwenda kazi. Sasa tunataka kuwa na MPs one by one. Na utaje jina kwa sauti. Ukifika Uriri constituency, taja Mark Nyamita. Taja yeye kwa sauti. Nataka nijue ameweka wapi.
Taja Mark Ogola Nyamita, akisema yes, yake imeisha.
Taja Kimani Kuria bwana. MP Moro umetoka.
Ni hivyo, hakuna kitu kingine. Na akikosa, mimi sikupigia MP kura, akose kwenda kwa parliament kila siku. Kazi yako ni kwenda kwa parliament, si kukaa kwa constituency. Better ukose development, ukose kunijengea shule, lakini nimeshiba. Hakuna vile mtu ako njaa anaweza enda shule. Mwambie hao watu kweli, mwambie hao watu kweli. Vile hao watu wananiangalia wote wale wako Jacaranda saa hii, juu leo ni weekend, wako around 10,000. Hao ni maiti tupu. Mpaka hivi State House ni maiti, mpaka wale manini CID hao ni maiti, ni maiti, hakuna kitu kingine.
Ni siku hatujui.
Mwili ni mchanga hii, hii ni mchanga hii. Ulitoka kwa mchanga utarudi hapo. Mali utarudi na nani? Mwizi Mungu hataki mbinguni, juu huko kuna gold. Umalaya hataki, juu huko kuna malaika.
Na Angel Gabriel pia ako huko.
Anasikizanga, anakuanga keen kuisikiza.
Anapatanga video.
Bwana, nataka kumwambia Wakenya, mahali Kenya imefika, kama bado tunaproceed na ukabila, kusema tu kweli, hatuendi mahali, na utanunua mkate 500 na 500 upati hata kwa nyumba yako.
Hatueni mahali. Hata Milana.
Nataka kumwambia ya mwisho, nataka kumwambia wale watu wa Central wako na nyumba. Hii shida imeshika Wajaluo, Waluhya, usingezie watu nyumba. Hao watu wanaumia kwa behalf of wanyonge na makarao spokesman wanaumia. Karao analia mama yake huko, Ladies analia mama yenu huko, sijui tutaenda wapi. Ungepigia beste yako karao akitumia pesa, yeye pia anasema kile soka mimi nalia na kufa na ku uniform. Wewe una uniform unabeba mawe, utaenda wapi? Hata tukiongea watu unashikwa.
Bwana, acha kutoka kimadharau hivyo. Unasema unatoka bwana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hivi. Kuanzia Tuesday itakuwa ni public holiday. Tunataka kuhakikisha kila MP anasupport hiyo mswada, tumuone kwa macho, ndio tudili na yeye. Akitoka sisi tunadili na yeye hapo nje, sababu saa hii Wakenya wanaumia.
Perpendicular.
Unajua mimi nasemanga ukweli, mimi nina support Rais William Ruto hapo UDA, lakini huko UDA pia kuna democracy. Mimi siwezi kubali mimi nauza Ruto